Bongo Trendy TV.
Bana, yes of course, mimi naitwa Mkasamalo, leo nakusogezea exclusive interview na Issa Azam. Mwenyewe anapenda kumuita tajiri kule Kigoma. By the way, mimi kuna jina ambalo nilikuwa nalisikia kwamba alikuwa anaitwa Issa Masdi back in the days, wakati unafanya hustle za kutafuta maisha, kutafuta ugali, wakati huo bado haujawa famous ama brand influencer.
Issa Masdi wa Brother D na TBT. Brother D ni Dully Sykes. Amendo pacha wangu, brother, mtu ambaye ana roho nzuri sana na mrespect sana. Yeah, kwa ilikuwa Issa Masdi na Brother D. Yeah.
Sawa, nice. Nilisikia ulikuwa karibu pale kwa kina Ilala Mtawakilwa, kwa kina Mzee Kondo, kwa kina Msada, maeneo yale ambao watu wanafanya biashara za kuuza spare. Waliaminika wakisema kwamba ule Issa ni mtu pisi sana, mwongeaji, mchakaramu vile vile toka zamani. Issa mtu cool sana. Unajisikiaje watu wakikuzungumzia mazuri?
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu sana kwa sababu ni mtu ambaye nimekuwa kwa mazingira ambayo hatarishi, tatanishi, ambao sio ndugu zangu, lakini niliplay part ya kukaa sehemu ambazo nilikuwa na adabu na heshima na kuheshimu watu na nilifaulu, nashukuru Mungu. Lakini mpaka leo nimekuwa nasaidiwa na watu baki sana na respect sana watu baki. Yeah.
Sawa. Umaridadi wako ulikupelekea kuwa karibu na familia Bakhresa, kina Yusuf Bakhresa.
Haya. Bakhresa ni familia na mpaka sasa ni familia. Na kwa nini nilikuwa ni familia Bakhresa? Ni mtu ambaye nilikuwa nabeba ubishi. Unajua kuna zama fulani hivyo watu wanaongeongea kuhusu Bakhresa, mimi nafika pale sehemu nachukua kijiji nawaambia watu ukweli. Kumbe ndugu yangu habari hizo zinawafikia kule. Kwa hiyo nikawa ni mtu ambaye naambia, jamaa fulani anajiita Issa Azam bana. Kwa hiyo nikawa ni mtu ambaye napenda vitu vya Azam, napenda. Kwa hiyo ile kupenda na kupambania ikabidi wale jamaa wanipe heshima. Mimi leo Vede na kwenda Vede tu, simu yangu ni moja pale Vede na ka free. Kipindi nipiga simu yangu ya boti ni free. Kuna heshima kubwa mpaka leo, na maana mpaka sasa hivi najiita Issa Azam kwa sababu ni mmoja mwanafamilia wa Azam.
Biashara ya mziki ni biashara ngumu sana, inaaminika hivyo. That's why pia Diamond kuna muda anatia pesa kubwa sana kwa wasanii, na inapofikia hatua wasanii wanafeel kuterminate mikataba, kuna baadhi ya wasanii wanashindwa kulipa gharama ambazo Diamond aliziweka katika biashara. Bila shaka ni mtu wa karibu sana na Diamond, umekuwa hivyo karibu na umekuwa mshikaji wake na anashare story na wewe, na umekuwa ni mtu ambaye unapush wasanii wanapokuwa wanatambulishwa kwa mara ya kwanza katika record label ya Wasafi, wakina Rayvanny, wakina Harmonize, wakina Lava Lava uliwapigania. This time kuna taarifa ambazo tunazisikia, kuna wasanii kama Killy na Cheed ni wasanii wazuri sana ambao back in the days walikuwa kwa Alikiba, kama inafahamika Alikiba ni ndugu yako, lakini wametoka katika record label ambayo wapo. Unafikiri kwa nini record label baadhi zinafeli ku management wasanii?
Hapo sina ndugu na Alikiba.
Hauna ndugu na Alikiba.
Futa hapo.
Sawa basi. Kumradhi hapo. Unafikiri record label zinafeli wapi kuwasaidia baadhi ya wasanii? Wanaishia katikati, umeona kina Country Boy unatoka na wasanii wengine.
Mziki ni biashara. Mziki ni biashara, ndo tofauti ya mfanyabiashara na mwekezaji. Ukiwekeza maana yake matunda yake ni baadaye. Ndio maana unasikia serikali yaipa kampuni fulani eneo bure kwa uwekezaji wake. Kwa sababu gani? Aliwekeza aje kula baadaye. Kwa hiyo Diamond aliwekeza kwa wasanii wake mawili, apate au apate hasara. Huwezi kuwekeza kama una hela. Huwezi kuwekeza kama una utu. Huwezi kuwekeza kama una roho nzuri. Vitu hivi vinaendana. Fedha, roho nzuri na utu. Kwa ukiona mtu anamfukuza mtu bila kujali muda wake, hajamsupport, hajamtoa na amempotezea muda, huyo mtu hana hela, hana roho nzuri na hana utu. Kwa hiyo no doubt, yani hapo iko wazi kaka, kwa sababu Diamond aliyaongea haya, itafikia hatua ukweli utadhihirika. Ndio sasa hivi tunaona watu waliact sana, wakaact sana. Huwezi kuact kaka. Kama una hela, weka hela. Hizi ni biashara. Kama unamsupport mtu, hakuna kitu kigumu kaka kama kumsupport mtu. Ni kazi ngumu sana. Huyu mwamba bana, Mungu amjalie sana Diamond Platnumz. Yeah.
The number one Tanzania.
Okay, vizuri, nice. Issa Azam, una mashaka na uwezo wa Cheed na Killy kwenye uimbaji na kuandika mashairi?
Sina mashaka. Sina mashaka, madogo nawajua na wasikia kwenye YouTube wako vizuri sana, lakini bahati mbaya tu. Bahati mbaya tu. Hela imewaangusha. Hela, roho nzuri na utu.
Hapo kwenye roho nzuri, maana sehemu ambayo walikuwepo kulikuwa hakuna roho nzuri kabisa ambayo ilifanya wao waweze kupiga hatua kwenda sehemu moja sehemu nyingine.
Blaza, naongea Kiswahili na wewe ni Mswahili. Ili ufanikiwe na ili usaidie watu, una vitu hivi. Kwanza uwe na hela. Uwe na hauwezi kuwa na roho nzuri afu eti hauna hela. Eti mimi na roho nzuri, haya nisaidie. Huwezi kuwa na utu afu una hela. Kwanza uwe na hela. Cha pili uwe na roho nzuri. Cha tatu uwe na utu. Vitu hivi ni mapacha, vinakaa sehemu moja. Ukiwa una hela alafu una utu, una roho nzuri, wewe ni aivinza tu.
Sawa. Pengine Killy na Cheed wakitamani kuja kujiunga WCB Wasafi na Diamond akafungua milango, utaweza kwa kuwa support?
Basi sisi WCB ni chama la wana. Sawa? Ndio maana amekwambia anavimba na ana hela, anapendwa na mademu na masela. Anavimba na ana hela, anapendwa na mademu na masela. Bro, ajemba bure. Anatumia akili, anaandika Mwamba. Na Mwamba hajaanza leo kusaidia watu. Bro, Mwamba kaka kumsaidia Mzee Ngurumo gari. Wewe ukumbuki? Ni leo.
So Diamond bado hajawa famous kama hivi ambavyo alivyo.
Sasa na hapo ndo benki ilikuwa na milioni 100. Benki yake ina 100. Haya sasa hivi ina ngapi? Kama amemsaidia Mzee Ngurumo gari miaka hiyo, akaunti yake ina 100. Sasa hivi ina ngapi?
Kwa parefu kidogo.
No doubt bro.
Sawa. Kumekuwa kuna utaratibu wa record label nyingi sana, nafikiri hata WCB Wasafi na ipo hiyo system, I'm not sure. When it's come about msanii anashindwa kuvunja mkataba vizuri, anachukua management inachukua baadhi ya pesa ama baadhi ya mali ambazo ilikuwa imemkabidhi. Na hii pia kwenye Konde Gang ilikuwepo wakati Country Boy anatoka, tumeona ameregesha gari na inasemekana Cheed na Killy walikuwa na magari, kwa hiyo inawezekana wakawa wamepokonywa. Unafikiri kwa nini watu wanapenda kupokonya wasanii asset ambazo walikuwa wamewakabidhi?
Hii hatujui ni huko kwenye lakini sisi Wasafi, mkataba wa Wasafi uko wazi kwamba ukitaka kufanya mkataba utalipa hivi. Huu ni uwekezaji. Uwekezaji shehe una gharama kubwa sana. Sehemu anaokaa Mboso, wewe ukipewa hela yake ya kodi ni ya mtaji wa miaka yako hata 10. Sehemu anaokaa Rayvanny ukipewa hela yako ni miaka 10. Sehemu anaokaa Zuchu ukipewa hela yako ni mtaji mkubwa sana. Sehemu anaokaa Gwendalini, sehemu anaokaa Lava Lava. Kwa mjomba, huu ni uwekezaji. Hizi ni hela. Ndio maana toka dunia iumbwe hakuna msanii alowatoa wasanii zaidi ya Diamond.
Okay.
Hakuna msanii, nitajie msanii aliotoa wasanii mwenye hela. Naangalia huko, nitajie.
Sawa. Quick Rocka, Young Lunya. Quick Rocka, Young Lunya.
Kafanyaje?
Blaza.
Kafanyaje?
Young Lunya sasa hivi yuko wapi? OMG wakubwa.
Wakubwa.
Wakisawa, Diamond, wakina
Wakubwa. Wakubwa. Wana nini? Wana nini? Wamiliki nini? Wana nini? Wamiliki nini? Bro, mbona tuchanganya? Usiwaponze hawa mama huko madeni yao huko wakadaiwa madeni. Usiwaponze watu. Antajie wengine.
hawapo, wapo zamani walikuwepo back in the days.
Nitajie msanii anamzidi Zuchu wa kike.
Wakina Pesa.
Mzigo.
Wakina Jide, Lady Jaydee. Lady Jaydee. Nandy. Okay, sawa, fine. Issa, tuzungumzie hapa hapa. Kuna story unazisikia kwamba pengine Hanstone akasainiwa Konde Gang. We Hanstone ni mdogo wako. Kwa wakati fulani mlikuwa mpo karibu sana, wakati Hanstone inasemekana alikuwa kasaini WCB Wasafi.
Bro.
Utaendelea utamkunjia labda akisaini Konde Gang?
Bro. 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 Umeshindwa kuagiza wali maharage, wanakuagiza supu. Una akili kweli? Wali maharage imekushinda kuagiza. Buku tu. Utaagiza supu 4000. Sitongope bana.
Kwa maana gani kwamba Hanstone haiwezi kwa management hiyo?
Usiwape watu kuwazungumzia sana ukawakuza kuuza. Who's the story? Story ni nani? Sadi ni nani Story?
Wanasema Nizamu alimuondoa WCB.
Ni nani Hanstone? Ana nini? Anamiliki nini? Kaimba wapi? Anamjua nani?
Mimi bro nimeenda Kenya hapo Uganda na mafansi bro.
Nilizamu limuondoa. Oh yeah.
Mimi na watu wavangua nikaisa Azamu ujue. Juju nipigwa simu na mkuu wa kituo wa Arusha, anambia kuna jamaa yuko jela anaita ISSA AZAM. Mimi sijui bro. Sielewi kabisa. Lafu tu. Sasa naongea watu ambao hata nguvu hawana. Bro, nishakwambia hivi, ukitaka kujua familia ina hela, angalia wadogo zake, angalia nyumba wa mtu anaokaa, angalia bro, kawaida bro, 14 sasa kawaida bro, sisi bro, sasa uko na Simba rafiki yangu.
Wanaishi 14 alafu.
Simba huyu huyu si kawaida bro. Kawaida bro. Masimsimu haya. Mawochi mimi utaulizia saa ujue.
Just do it Nike smartwatch.
7 bro.
Yeah, nimeiona kali. Nilikuwa nakwambia bana, hii imetoka juzi kati, so hii.
Milioni na upuuzi. Wengine wanavaa zile za kwenye usi hapa. Zinauzwa 50,000, 45. Anatamba. Ukiona saa iwaki hivi ujue hiyo ni fake.
From Dubai inaonekana hii.
Sinaiki kabisa store kabisa.
Ndio wana store yao kubwa Dubai.
Niko store. Sasa bro. Bro. Mimi ni nani bro nisitambe?
Wakati ule ndio maana ukapita Dubai.
Bro, mimi ujue maisha yangu yalivyo, naheshimu kila mtu, lakini nampa heshima sana Platnumz. Kwa sababu gani? Ni mtu ambaye amesaidia umati mkubwa. Na huo umati unawasaidia watu. Wewe ndugu yangu leo Diamond amewasaidia watu. Alafu watu walomsaidia wanampinduka. Hivyo ndugu yangu kwa ni wewe unajisikiaje?
Of course inakaa kimsingi.
Lakini Simba rafiki yangu bado rafiki yangu ana vibe ile ile mshikaji.
Bado is man. Okay.
Anatamba sana.
Nice. Bana, ndoa zinakuwa zinavunjika sana za wasanii. Lakini mpaka hivi sasa Diamond ndiye hajaoa. Tuzungumzie unapoona msanii mkubwa kama Alikiba, mwanamke anaposti kwamba official I'm free. Inashusha hadhi ya msanii ama inakuwaje?
Ndo nani umzungumzia kwanza?
Alikiba msanii mkubwa aliimba na kina Raquel collaboration zake.
Yaani ndo nani? Kafanya nini? Yaani ni nani? Mimi simjui bro.
Aliimba na Raquel. Unamjua Alikiba?
Sasa namjulia wapi kaka? Mimi simjui bro.
Unajua kusikia neno Alikiba?
Simjui, mimi simjui. Lakini mimi ninavyojua tu ndoa nyingi kama za kina mkali wenu nazijua. Mkojani nazijua. Ndoa za kina Malo nazijua. Waache kufeki. Watu wanataka kuoa.
So kuna wasanii labda ameigiza.
Usifeki. Utaka kuoa usifeki. Kaoe, nenda na ndugu zako. Usiende na washikaji wenye marenji. Familia iko na una hela, chukua ndugu zako. Ndugu zako ambao mguu umeenda kulia kushoto, ndugu zako wasiokuwa na mia, ndugu zako ambao shati imekaa upande, chukua ndugu zako, usifeki. Ili mke ndio aone kama ndio familia yangu. Na pale kwenye ukoo kuna utambulisho. Usifeki. Kuna watu wameoa harusi zao anamwisho Aisha Bueshi kwenye harusi, ndugu yako. Tumia akili, jiongeze.
Kwa Shabueti ilikuwa kama ni attention tu.
Bro, bro, bro.
Alakata ndugu zake.
Bro, usifeki. Kwenda kuoa usifeki. Mimi sifeki bro. Mimi nimeoa, nimemuita Simba, nimemuita Mboso, nimemuita Rayvanny, nimemuita Lavalava, nimemuita Zuchu. Pale kwangu wameimba. Na ndugu zangu wote muita pale. Ndugu zangu hawana hela, msichange. Njooni pale muone Diamond Platnumz.
Kwa watu Kigoma.
Sikufeki, siku feki, usifeki, utakuwa usifeki. Unakaa hoteli nyota 5, afu unakaa store. Yaani unakaa pale wiki afu unarudi store. Chumba kina feni, ndoo, tikiti maji, umo kila kitu. Una akili kweli? Usifeki bro. Mimi nimeoa zangu nyumbani kwangu Pugu. Mapema.
Una kapugu eh?
Na Pugu na Mbezi Beach. Na sehemu mbili. Sina kiwili kaka.
Ndio maana mmoja iPhone 14, mwingine OnePlus, ni wapi plus OnePlus 8.
Pro.
Pro kabisa. Tumalizie hapo, tuipe nation.
Tupe heshima yake. Na huu ni ukubwa wa mtu ambaye anajitambua. Kwa ukitaka kuoa usifeki. Mahusiano yote usifeki. Ukifeki tu umeharibu. Lakini niwakumbushe watu, jinsi unavyofanya ndivyo unavyofanyiwa.
Okay.
Ukiwa kwenye mahusiano hujatulia, basi jua hata wewe watu watakunyoosha.
Kwa kuna watu wamenyoshewa.
Bro, Mwenyezi Mungu aachi kabisa maneno yake yale ya Mungu aliyoongea huwa hayafutiki.
Za ndani hizo. Matadin Sudan.
Hey!
Alikisoso benga.
Naam.
Kata kwa upanga utauliwa kwa upanga.
Hey!
Kutobolea jicho na utatoboa jicho na utatobolea jicho.
Sasa wewe umeoa, mke wako katulia, wewe una nani nje? Bwana wa yule unamchukua kule nje, naye anazunguka. Anapiga show.
Piga kama tadin Sudan.
Afu unaumia. Sasa unaumia nini? Wewe si kahaba. Unaumia nini? Muoshe uoshe wangu. Usiumie. Kwa ndugu yangu.
Watu wameoshewa bwana. Za ndani hizo.
Za ndani kabisa, za ndichi, za matenkini. Bro, ukioshwa unaoshwa. Huwezi kupata mke aliyotulia kama wewe hujatulia. Chukua hiyo.
Sema na kushindwa tu.
Huwezi kupata mke alotulia kama wewe hujatulia. Oh, naomba Mungu anisaidie nipate mke mwema. Huyo Mungu mjomba wako. Yaani Mungu aache kukusaidia vilema, aache kusaidia watu Muhimbili, aache kukugawa riziki kwa watu. Huyo Mungu gani? Sio Mungu huyo. Labda Mungu wa maboksi huyo. Una akili kweli? Tumia akili. Tumia akili. Hey.
Okay, sawa.
Rafiki yangu, usinichafue bwana kabisa.
Sawa. Sawa.
Mimi sitaki mambo kama haya. Sitaki mambo kama kusikia sikia haya. Huu upuuzi kabisa huu. Hujatulia, unataka mtu alotulia. Naomba Mwenyezi Mungu nipate mke alotulia. Wewe umetulia?
Bongo Trendy TV.